Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Ndo tumeingia shambani sasa. Tumeanzia kule juu, barabara ya gari ipo kule juu mbali sana. Sasa ndo tumeingia, tunakagua mipaka kwanza, alafu kesho tunaingiza chainsaw kwa ajili ya kukata barabara za mipaka, maana sasa hivi watu wamelanduka sana. Sasa hivi watu wanahangaika sana na ardhi, kwa hiyo wanavamia maeneo ya watu ovyo ovyo. So tunataka tuingize chainsaw kesho, tutengeneze barabara nzuri sana kwenye mipaka, kuzunguka mipaka ya shamba eka nzima 100, eka 100 hii.
Bana, njoo basi na jembe hilo. Kutoka hivi tunalikuta korongo. Uongozi huu ulikuleta kwenye korongo hii hapa tukaanza kutembea hii korongo.
Korongo hili siliko ndani kwetu.
Hili korongo linagawika.
Ehe.
Wewe huwezi kuvuka huku.
Aha. Okay, kwa hiyo sisi tunachana hivi. Sawa sawa, kwa hiyo ndo tutapita na chainsaw humu. Sawa sawa. Alafu ndo tunaenda hivi. Okay, mavichugu yangu ndo yapo huko eh?
Yapo huku.
Okay.
Wewe utamaliza wewe ndani mpaka amelima hapa simba
Mamianzi yangu yale. Sawa sawa. Jamani, hapa tuko kwenye korongo.
hapa.
Hili eneo ni kubwa sana, ni heka 100.
Eneo ni kubwa sana, kuna karibu 104,
Kwa hiyo tunakuja kuweka mipaka ya kueleweka ya kudumu, ili kwamba vurugu na kuingiliana
sio 100 tu hapa ni basi. Mpige dogo kama hapa weka kuna 50, kuna 50 50 mbili.
kusiwe na miingiliano.
Usije ukaenda huku kama vile ukawachukua wadau huku ukaleta hela huku.
Hii miti inakatika kabisa hii, wala sio mizito.
Alafu kuna mtu ambaye anaweza kutengeneza tanuru.
Sio mizito, sio mizito.
Ndio nasema kuna mtu anaweza kutengeneza kiangusha
Anaweza
kutengeneza tanuru.
kutengeneza nini?
Tanuru mkaa.
La.
Mbona hao waliokata eneo lile pale wamechoma pale pale ipo pale wamejaza iko pale
Tanuru mkaa.
Hiyo ni process mbona ndefu sasa hiyo bali. Muda wetu si ni mdogo.
tayari.
Sasa na kijito tunaangusha tunaiacha.
Tunaiacha tu mumu, tunaweka alama.
Inakatwa katwa humu inaungua moto, alafu ardhi inakuwa safi.
Tunaiacha mumu. Hatushughuliki nayo.
Ardhi bwana ya kukusanya miti vile shemeji.
Kacheni njoo nisaidie hivi kwanza. Njoo.
Halo, mbona unabaki?
Kuja nini?
Tunaendelea bado tunaendelea. Tumpate yule jamaa. Mimi nilitembea na Amos humu mpaka nachemka, nasema bwana basi.
Unaropoka mno ndugu yangu. Hamna, mimi unanikera bwana wewe. Hamna mtu asiyejua kwamba eka zimezidi 100. Sasa unaropoka ropoka nini? Au walipima wakati wa ignorance. Kwani unaharakisha mambo na wewe cheni? Kuaga na kiasi bwana, unanikera bwana.
Halo. Safi safi. Salama, habari ya majukumu.
Eka zimezidi 100, wewe unaacha kubinya unaanza kuropoka ropoka hapa. Nitakufumua mimi. Anaongea na simu. Humu kuna kikande humu. Kaka, kuna kikande humu, chiwe chikandi. Lazaro, uchiwe chikandi. Hichi hapa. Si hichi hapa. Hamna. Jamani, bado tupo kwenye eneo na mimi ndo huyu hapa. Niko shambani kwangu huko. Huku kuna eka zaidi ya 100 mzee. Ndio hivyo, changamkeni. Changamkeni wandugu. Unaona bwana? Changamkeni ndugu zangu, changamkeni. Huko tunakoenda huko mambo yanakuwa magumu. Tafuta. Tulitoe. Tulitoe. Sasa tuna eti kaka. Jiwe walilopanda watu ambao waliwapimia kijiji.
Dogo tu.
Vile vya urefu vile.
Tuvitoe.
Tulitoe.
Ya nini?
Lenye vile ukivitoa au kuviacha vina nini?
Ah, yani tutoe ili wajue kwamba wenye eneo wamekuja kuweka mipaka yao na wametoa alama walizoleta wao.
Kwa hiyo
Tuvitoe ili kuwapoteza. Kimbia kaka Cheni kachomoe.
inatakiwa litoke.
Nenda kachomoe, kimbia basi. Hatuwezi kwenda timu nzima.
Lazima kuchimba.
Haina shida kwa sababu
Ah. Twende tukachimbe. Tunatoa, yani tunatoa kabisa. Ili wajue kwamba wenye eneo wameshafika.
hapa ndio yani humu umeshatumbukia ndani.
Hapo upo ndani huko.
Ndio tunaenda na bonde. Tutafika mbele utaona walipopakua.
Sawa sawa. Nenda basi chapu kaka Cheni. Sili hapa chukua kwa Amos. Elisha, baba amekupokea mzigo. Mwambie baba asante.
Umesikia shemeji? Shemeji, hili korongo sasa linagawika kwa watu hao wawili, lakini ukiliwahi wewe kulifyeka hivi na ukaanza kupafanyia hapa kazi, ndio pako na sehemu ya kupanda minazi ndio hapa.
Naam? Wawili. Aha.
Ila tukichelewa, akiwahi huyu kufyeka hapa, na yeye atasema na mimi nimepewa mpaka korongo.
Sasa nikwambie kitu kaka Cheni. Kama ndivyo, hii minazi tuweke kwenye hizi nafasi, siko mitano tu.
Minazi ndio inatakiwa ikae hapa palipokata.
Tuifukie hapa saa hizi. Sio kazi kubwa.
Sasa tutaiweka mpakani au ndani?
Inabidi uweke ndani.
Ndani si ndio huku sasa.
Ndani.
Korongo hili
Korongo hili yani pale umeona lianza limeshuka hivi. Ngambo ya huku nyingine, ng'ambo ya huku.
inapandwa hapa, inapandwa, inapandwa, inakuja huku.
Sasa si anasema ukianza kufyeka wewe manake ndo unalimiliki.
Unalimiliki.
Sisi tunafyeka kesho kaka hapa.
Yaani hapa hili korongo hili hapa si tunalimiliki.
Sio kumiliki kwa kufyeka jamani.
Ina maana huyu jamaa akija hapa anaishia humo kulima.
Ataishia tulimoishia sisi kufyeka.
Sawa, lakini bado tumegawana korongo. Umeelewa?
Lete jembe tukachomoe.
Bailisha bwana.
Sio babailisha kwa sababu kama mpaka wetu sisi ni hapa korongo, tutafyeka ya upande wa kwetu huku. Umenielewa? Sijaona logic
Umeona maelezo ya yule kaka Lazaro unayaonaje?
Nayaona vizuri, lakini sasa hebu tuangalie na sisi wenyewe msimamo tulionao kwamba hivi mpaka ni korongo hapa yanapita huku mbele umebana kabisa hivi.
Ndio.
Hapa tuko umetanuka. Huku mbele kumebana kabisa, maji yanapita. Huku ng'ambo nyingine, huku ng'ambo nyingine.
nyingine
Kwa hiyo sisi nakataa tufuate ng'ambo yetu.
ya kwetu.
Haya tuonyeshe hapa tunaweza tukapanda hapo nazi.
Ndani hapo unapanda.
Haya chimba bado tufikie nazi. Hapa tunapanda.
Hapo unapanda, huko ndani
Hapo manake kama ni hapo katikati napita huku.
Pale.
Ndio maana mimi nasema tukija na nani, yani mimi ninachofikiria sijui kama watu wananielewa.
Chimba pale.
Tukija na chainsaw na kamba, kesho tunanunua kamba inatoka kule mpaka kwenye mti ule. Umeona ule mkubwa.
Chimba kacheni, chimba chimba.
Tukitoka kule tunakuja mpaka mti huu hapa ambao unagawa bonde. Ule
Tunapita hivi badilisha hivi.
ndio ule pale mti ambao umetuonyesha kwamba mpaka ni huu. Tunaweka, tunakata huku. Hata tukija na jembe kufanya tu hivi. Umeona kuweka mpaka sasa. Tap, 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 tap. Sasa bonde liwe tumekata nusu, bado linabakia mpaka ni bonde. Sasa hatuwezi kusema kwa sababu tumefyeka sisi hapa na huku ni kwetu.
Hatujasema hivyo badilisha.
Ndio ninachoelewa.
Wewe ndio hujatuelewa.
hicho unajua unachosema ndio hicho alieleza yule nani.
Hatujasema hivyo.
Alichoweza kakacheni pale ambacho ndio
Kule tutakakofyeka ndo tutakako shughulika nako.
Umesikia bwana ule? Hapa hili ni bonde.
bonde. Unasikia? Neno bonde mpaka tunasema kwamba huu mpaka tunaweka vigezo bonde kwa ajili ya nini? Bonde ni sehemu isiyohamishika.
Ndio. Ni mali asili.
Kwa hiyo ni mali ya serikali. Kwa hiyo huyu atoke huku aishie mwisho kwenye bonde, asizunguke tena upande wa pili, na
Asivuke upande wa pili.
Ndio.
huyu atoke huku aishie wapi?
Umeona?
Kwenye bonde, asizunguke upande wa pili.
Sawa. Kwa hiyo sisi tutakata hapa hii miti hapa.
Unakata
Mimi nimeelewa bailisha, nimeelewa sisi tunakata miti hii hapa hivi. Kule tunaacha.
ng'ambo ile mnaacha mpaka bonde
Sawa. Sawa tu. Iko sawa. Kwa hiyo tunaweza tukapanda huku.
huku
Tupande hizi nazi tano huku. Hawapandi hivyo. Wewe Elisha, Mnyakyusa wewe kupanda ndizi eh? Hebu itoe nazi yako. Itoe kabisa. Chini panua shimo kidogo hiyo. Chini huko. Chini huko, chini huko. Hapa ni pabichi tena, utashangaa tu siku umekuja humu kupita zimeota. Haya. Lete nazi yako. Ishike nazi yako hivi. Sawa. Unachunguza hizi nafasi hizi. Umeona hii hapa? Unaangalia hii, unaangalia na hii, unaangalia na hii. Wapi pana? Wapi pana ukumbi mpana katika sehemu hizo tatu? Hapa ndo unalaza chini. Kule kupana. Cheni unaelewa hapo? Cheni umeelewa? Mama mnajua kupanda nazi nyinyi. Hii nazi ina bapa tatu. Bapa mbili ni nyembamba, moja pana. Kule kupana kule ndo unatandika. Kwa hiyo nazi itaanza kutokea huko. Mche utatoka huko, utatoka utapanda juu. Umeelewa? Haya, fukia, chimba pale. Basi basi basi, pache tu kama kadimbwi fulani ili patuhamishe maji. Basi panatosha. Chimba pale. Tutakapokuja kufyeka kesho na huu mti pia tudondoshe ili kwamba hii nazi isiwe kwenye kivuli. Pawe wazi.